Msanii Rajabu alimaarufu kama Harmonize Konde Boy mjeshi anapenda kujiita hivyo, lakini pia CEO au chief executive wa Kondegang Music Worldwide. Leo alikuwa na show yake pale Mbagala jijini Dar es Salaam, na kabla ya kuondoka alikuwa na moja kati ya crew kubwa zaidi ya bodyguard. Unajua Harmonize ni moja kati ya wasanii kutoka Tanzania ambao pia wanaongoza kuwa na mabodyguards wengi, yani wale walinzi wengi, ni walinzi wa kutosha zaidi. So alikuwa nao pale wa kutosha. So wakati anaenda kufanya show ile, wakati show inaendelea kufanyika na show imenoga kabisa, akawa anaimba moja kati ya wimbo wake ambao pia ulikuwa kwenye album yake ya Made for Us. Maona, na huu wimbo ulikuwa ni dedication kwa ajili ya Kajala Frida aliyekuwa mpenzi wake, na right now tunajua yupo na mwanadada mrembo zaidi anaitwa Poshqueen. So Harmonize wakati anaendelea na show, yeye aliamua kumkana Kajala kwenye uimbaji pale. Wimbo fulani hivi unaimbwa, sijui kama anajua kuimba, si labda muone mshamba tu ila watu hivyo, umeona. So huo wimbo nadhani hata mtazamaji wa Kiswahili TV unaufahamu, si ndio? So wakati anapiga performance ya huo wimbo, ilipofika swala la pale kwa Kajala, akamuuliza ni nani, akauliza mashabiki ni nani huyo, na mashabiki wote wakaitikia Kajala, lakini Harmonize akajibu kivingine kwamba no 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 no, ni Poshqueen. Umeona? So Harmonize amemkana Kajala live kabisa mchana kweupe stejini kwenye show yake iliyofanyika Mbagala leo jijini Dar es Salaam. Mimi mwenyewe nakaa chini nacheka kama mazuri, ila achana na Makonde, huyu kijana huyu atakuja akavunja atakuja kuvunja mbavu watu. Lakini siku kadhaa zilizopita Harmonize ilikuwa kuna mahali walipita wakapishana tu na Kajala kama vile hamjui, lakini baada ya hapo waandishi wa habari walivyomsogelea Kajala ili kupata kidogo details kuhusiana na hiyo situation ya Harmonize kumpita Kajala, Kajala aligoma kabisa kufanyiwa mahojiano na akafukuza waandishi wa habari wote. Imagine. Hizi ni update za Kiswahili TV. Mimi naitwa Simon, always wananiita Morning himself Mr. Code 133. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.